Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mamlaka alionayo chini ya ibara ya 66 kifungu cha kwanza e ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 amewateua wafuatao kuwa wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wa kwanza ni Dr. Dorothy Onesphoro Gwajima.
Gwajima amerudi, amemchagua tena,
Lakini wa pili lakini Balozi Mahmoud Thabit Kombo.
amemchagua tena, alikuwa waziri naye pia
Yes. Lakini kuna Balozi Dr. Bashiru Ali Kakurwa
Kakurwa. Tunamwona alikuwa mwenye kampeni zake muda yote.
alikuwepo. Lakini kuna Bwana Abdullah Ali Mwinyi, tuna Balozi Hamis Musa Omar na Dr. Rhimo Simon Nyansaho.
Unaona,
Kwa hiyo hao
tunaona kuna sura zimejirudia ambazo bunge ambayo ilipita ya 12 walipata nafasi ya kuteuliwa na Mheshimiwa Rais akiwemo Dorothy Gwajima na Thabit Kombo, uko naona ambao na kumbukumbu zangu kama ziko sawa, uko naona na tunaona hata Kakurwa, na tunaona pia majina zimerudi tena wakiwa wameteuliwa na Mheshimiwa Rais.
Right.
Na mara nyingi ambao wanateuliwa na rais ni nadra sana kukuta hawako katika ile baraza ya mawaziri. Kwa wengi wao wanakuta wakichaguliwa pia utegemee kuwakuta katika baraza ya mawaziri. Manake rais anawachagua sio tu kwenda bungeni, lakini kuna kazi serikalini huwa anakuwa ana mipango nazo. Kwa
Nimefurahi kumuona Dr. Dorothy Gwajima
ya
ambaye alikuwa waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake na makundi maalum.
na yes, alikuwa ya
Yes. Sawa.
nasema kama ni mkeka kwa Gwajima basi imetiki, watu wengi waliamini jina yake itarudi na kweli
Kwa kweli. Yes. Field. Mwanamke wa field. Alafu ni ana deal na tatizo wanasema perpendicular.
Perpendicular.
Yes, yani hatua kwa hatua, yani anachukua hatua na analifanyia kazi.
The Bantu, the Bantu.